Group of elders from Uasin Gishu County have distanced themselves from the action taken by their governor Jackson Mandago a week ago when he stormed Moi University to demand that an appointment of the Vice Chancellor be revoked. The elders are demanding that Mandago apologizes for his actions and that he stop misusing the youth for personal gain. They also want the governor to declare his interest in the institution.
Hatukufurahia maneno ya maandamano ya Eldoret. Hatukutaka kuonyesha sura mbaya katika taifa hili la Kenya. Zaidi tunasema ya kwamba Mr. Mandago asikuje kupakua watu wengine.
Kamili.
Asimame kama kiongozi yenye tulichagua, ya kwamba ajue ya kwamba Eldoret wako na kabila hata ni 43 pamoja na machokora. Na asimame akijua ya kwamba yeye ni kiongozi yenye tulichagua kwa upendo na amani. Na hatutaki maneno ya 207 wakati tulikimbia hapa na pale na hatukufurahia.
And we seek all people of goodwill to shun divisive leaders, even as we head towards an electioneering period. Once again, we notice the ugly face of this tribal monster ushered in by Mr. Mandago and his colleagues. And one wonders whether they are the patrons of tribalism in Kalenjin community.
Na ni lazima kila mtu afanye kazi pahali popote anayekaa. Kwa sababu hatutaki maneno ya ubaguzi tena kuharibu mali ya watu sio mzuri. Kufanya maandamano mali ya watu wengine wanapoteza. Sasa sisi hatutaki maneno kama hiyo, tunataka nchi yetu ikae salama, tukae pamoja na hii makabila yetu machanganyiko kwa kila pahali. Ili tufanye kazi, tunafanya kazi pamoja na hawa.